Sasa atakuwa anaimba hapa, nani atakuwa anaabudisha, nani atakuwa anakuwa na hofu kama hizo. Sasa huyu ni mtumishi wa Mungu ama ni mtumishi wa adui? Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Agizo kuu la Bwana Yesu ni kwamba muwafanye watu mataifa wawe wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Mwanafunzi wa Yesu hawezi kuwa wa ovyo ovyo. Amina.
Amen.
Mwanafunzi wa Kristo hawezi kuwa wa ovyo ovyo. Na jina la Wakristo lilianzia Antiokia baada ya kuonekana wale wanafunzi wanatembea kama Yesu, wanaombea watu kama Yesu, wanahubiri kama Yesu, wanavaa kama Yesu, wakasema hawa ni Wakristo. Jina la Bwana ibariki sana. Sasa wewe ambao unataka unaye uliyekusudiwa uwafanye watu wawe Wakristo, ndio kwanza unawapoteza. Wanapotea, unaungana nao, wanaelekea kubaya, unakuwa radhi nao. Yaani wewe Mungu atakuhukumu vibaya. Yesu atusaidie sana. Haleluya kanisa. Kwa hiyo Mungu anataka baada ya kukuokoa aanze kuona sasa wewe mwenyewe unatumia juhudi zako binafsi za kutaka kumtafuta Mungu ili akubadilishe zaidi, aendelee kukufundisha na kukuongoza ya kupasayo. Ndio maana baada ya kuokoka tunampokea na Roho. Haleluya kanisa. Yule Roho unayempokea kazi yake ni hiyo, kukufundisha kuvaa, kukufundisha kuongea na watu, kukufundisha mambo mengi yanayotakiwa yafanye. Lakini leo haiko hivyo. Kwa hiyo tunakuwa tunaenda, lakini mpaka wapagani sometime wanatushtukia. Haleluya kanisa. Mpaka mipagani kabisa unashangaa inanyoshea vidole kanisa. Kweli kabisa. Wanakunyoshea kidole we binti, anasema ona yule, ona alivyovaa. Ona kichwani kule jinsi alivyo. Kama ni kijana ukuta kanyoa vibaya kichwani, na sio kwamba ajui kwamba ni dhambi, anajua. Yesu atusaidie sana. Anajua kwamba kunyoa vibaya, kunyoa hivi humu pembeni ni dhambi, lakini anaendelea kunyoa, na sio kwamba asikii neno, analisikia, lakini hataki kubadilika. Wewe umekataliwa toka tumboni mwa mama yako. Yesu amekukataa. Anasema walio wangu wananijua na sauti yangu wanaijua. Sema amina. Ukiwa wa Yesu, sauti yake anapokuonya kitu unaenda kubadilika faster. Sema amina. Kama umenyoa kiduku, umenyoa ndenge, unaposikia hilo neno, kama we ni mwanafunzi wa Yesu, siku hiyo hiyo unaenda saluni. Haleluya. Unaenda saluni, unamwambia hebu zitoe zote ziwe sawa. Lakini aliyekataliwa na Mungu atakuja Jumapili hii atahubiriwa, Bwana hivyo ulivyonyoa sio. Jumapili nyingine anakuja hivyo hivyo. Haleluya. Anaendelea kuja hivyo hivyo alivyo. Kwa sababu gani? Amekataliwa na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana asifiwe kanisa. Kwa hiyo tukiwa tunaenda hivyo, manake ni kwamba hata kwenye ufalme wa Mungu tusitegemee wala tusiwe na tumaini kabisa. Kwa sababu Mungu anatutengeneza tukiwa hapa duniani ili tukienda mbinguni tuwe watu tunaofaa. Haleluya. Hapa ndo unalandwa, hapa ndo unachongwa chongwa, hapa ndo unatengenezwa. Ndio maana unasikia leo neno la ukali, leo unasikia neno la faraja, leo unasikia neno la kufundisha, unasikia mafundisho ya namna tofauti ili kukujenga. Sema amina. Ili mpaka unaingia mbinguni yani umetengenezwa vizuri. Sasa kama wewe hutaki kutengenezwa, unategemea nini? Haleluya. Haleluya. Kama wewe hutaki kuelekezwa, unategemea nini? Mwambie jirani yako badilika. Warumi 6:1-6. Warumi 6:1-6. Anasema tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Haleluya.
Wale wanaosema neema ya Kristo ipo ya kutosha na damu ya Yesu ipo ya kutosha kabisa. Anauliza, je, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Anasema hasha. Manake hapana. Haleluya. Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Hebu sema tuenende katika upya wa uzima. Anasema kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako watu wanasema damu ya Yesu ipo ya kutosha. Kwa unatenda dhambi unatubu tena, unatenda alafu unatubu na Mungu anakusamehe, maana amekaa kwenye kiti cha rehema. Ni kweli Yesu amekaa kwenye kiti cha rehema. Haleluya. Paulo anauliza Warumi, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Anasema hapana, maana neema ni zawadi. Sema amina. Zawadi huwa haiji mara tatu, mara nne, mara tano. Amen. Zawadi yani umepewa zawadi, umetunukiwa. Ni kitu ambacho hukustahili, umepewa. Sema amina. Inaitwa neema. Anasema tudumu kwenye dhambi ili Mungu azidi kuachilia neema nyingi. Akasema hapana. Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Kumbuka unapookoka, unapobatizwa, ule ubatizo ule unaashiria kufa na kufufuka na nani? Na Yesu. Haleluya. Ndio maana Yesu alizikwa alafu akafufuka, na alipofufuka alikuwa mtu mwingine, alikuwa sio kama yule wa jana, yule wa juzi, akapaa kwenda kwenye utukufu wa Baba. Sema amina. Alipofufuka akaenda mbinguni, hakuendelea kuishi tena duniani. Sema amina. Hakuendelea tena kukaa. Hata wanafunzi walipotaka kumgusa akasema hapana, bado sijaenda kwa Baba, msiniguse. Sema amina. Na wewe unapookoka, Yesu anakubadilisha, unakufa na Yesu na unafufuka naye. Anasema na utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye. Tunaelewana kanisa? Sasa hiyo nguvu ya kufanya wewe uwe mzambi inatoka wapi? Na ushabatizwa, umemiliki na cheti cha ubatizo, eh? Nasema nimebatizwa, angalia na cheti ninacho. Ishu sio cheti, sema amina. Wala Yesu hatauliza cheti chako cha ubatizo kiko wapi, hatauliza. Amina. Amina. Hicho cheti ni cha kwa ajili tu ya ushahidi wa hapa hapa, utaratibu wa kanisa. Sema amina. Lakini kwa habari ya mbinguni Yesu hatauliza lete cheti chako cha ubatizo. Hicho hakipo, kwa sababu kuna watu wana vyeti vya ubatizo lakini hawajabatizwa. Sema amina. Maana ya kubatizwa ni kuzikwa, ni kuzamishwa. Sema amina. Ni kufukia maisha yako ya zamani, ndio maana ya ubatizo. Yaani unakuwa umekufa kwa mambo ya uovu, unakuwa hai kwa mambo ya haki. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Usijifariji kwa sababu una cheti, usijifariji kwa sababu umejiandikisha ushirika kwenye kanisa la kiroho. Hayo hayatakupeleka mbinguni. Amina. Lazima uchukue hatua ya kubadilika. Hapa anasema hatuwezi kuendelea kutenda dhambi kwa sababu Yesu alishatutoa, tulishakufa naye na tukafufuka pamoja naye. Anasema nendeni katika upya, katika upya wa Uzima. Sema amina. Katika upya, yani Mungu ameshakufanya mpya, inatakiwa inende kwenye upya ili uwe wa zamani, fanya ya kale. Haleluya. Unakuwa kama mwana wa Israeli amefika jangwani, anaanza kutamani kurudi Misri. Maandiko yanasema wakakumbuka masufuria ya Misri, wakakumbuka starehe za Misri, wakaona hapa jangwani tutakufa njaa, hapa jangwani tutaangamia. We Musa, we Musa, we kwa nini umetutoa kule? Bora ungetuacha. Musa alikuwa na kibarua. Haleluya kanisa. Yaani uongozi wa Musa ulihitaji neema sana ya Mungu. Amen. Musa alifanya kazi kubwa sana. Alifanya kazi kubwa. Kukumbuka alikuwa anaongoza mipagani, ilikuwa haijaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani majitu yalikuwa hayajaokoka. Musa alifanya kazi kubwa, mengine yako humo humo ni mazinzi, mengine yako humo humo. Yaani hayaeleweki, yana nia mbaya, yanafanya vitu vya ajabu. Walikuwa wanaogopa tu Musa akiwepo, akitoka tu wanaanza kufanya mambo ya ajabu. Walikuwa hawajaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Musa alikuwa amefanya kazi kubwa sana. Mungu alimtia nguvu, Mungu alimtia moyo, aliendelea nao hivyo hivyo. Wakati mwingine Musa alikuwa anakasirika. Haleluya. Kwa sababu anaona watu na waelekeza sheria ya Mungu lakini bado nawaambia hiki hawaelewi. Mungu, utukufu wa Mungu anauona live lakini bado hawaelewi. Ni sana wewe unamwona Mungu mahali hapa anaponya watu, anafungua watu, lakini bado uelewi, umeendelea kung'ang'ania uovu. Haleluya. Mungu anakufundisha, unaanza kumchukia mhubiri, huyu amenijuaje? Itakuwa kuna mtu kamwambia. Unaanza kukunja sura uko ndani, kuelewi. Yesu atusaidie sana. Haleluya, watumishi wa Mungu. Mungu anataka matunda kwako. Anataka matunda, hataki tu mtangaze nimeokoka, nimeokoka. Anataka matunda. Sema amina. Matunda ndani yako yako wapi? Ni sawa unasema mimi nimesomea udaktari. Tunataka tuone udaktari wako, hatutaki vyeti vyako. Sema amina. Si mimi ni mwalimu, tukuone ukifundisha wanafunzi wanaelewa. Amina. Ndio unasema mimi ni mwalimu, ukituonyesha vyeti vyako si hatuwezi kukuamini. Amina. Tunataka tuone kazi. Yesu atusaidie sana. Lazima tuone kile unachosema mimi nimesomea hiki. Tuone ukikitendea kazi, tuone ndio tutajua kweli huyu amesomea taaluma fulani. Sema amina. Hata kwenye kuokoka ni hivyo hivyo. Unawaambia watu nimeokoka, haya tuonyeshe Mungu wako. Unaanza kung'ata vidole. Unaanza kuangalia chini. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi nimeokoka, umevaa mavazi ya ajabu ajabu, umenyoa ajabu ajabu, unatembea ajabu ajabu, unaongea ovyo ovyo, unaongea maneno ya ajabu ajabu. Watu watasema wewe ni mwigizaji. Sema amina. Maandiko yanasema tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Sema amina. Yaani Mungu ametuwekea mashahidi kila upande. Unaweza ukaenda mahali ukajua hapa hawanijui, lakini wanakujua. Sema amina. Haleluya. Unaenda ukaenda mbali ukasema hapa hakuna anayenijua, wanakujua. Mungu amewaweka mashahidi kila upande. Kila unapoenda Mungu ameweka mashahidi. Mbali na hiyo, Mungu anachukua kile unachofanya, yeye mwenyewe anakuona. Sema amina. Ardhi hii pia unaiona ni ardhi unaikanyaga, lakini hiyo ardhi pia ni shahidi. Wewe unaona haina uhai, eh? Unaona ni udongo. Kumbuka wewe mwenyewe ni udongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unajijua kwamba wewe ni udongo? Kwa hiyo ardhi pia ni shahidi. Unapokanyaga kwenda baa inakuona. Sema amina. Siku ile ukibisha ardhi itakuonyesha, itakuwa shahidi, itaongea mbele za Mungu.
Ambayo kweli alipita, ilikuwa saa ngapi? Alikuwa anaangalia pembeni, anachungulia wapendwa kama wapo. Haya, kanyata kanyata kaingia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hii hali ya hewa pia ni shahidi, sema amina. Hii alipita hapa, wote yaani hutabisha chochote. Tunaelewana vizuri eh? Tunaelewana. Kwa hiyo anasema sisi tulioifia dhambi tutaishije tena humo? Yaani kwa habari ya dhambi Mungu anataka aone sisi ni marehemu. Sema amina. Kama maiti isivyoweza kufanya chochote, inasubiri kubebwa, kupelekwa kanisani, mara kupelekwa kaburini, yani inabebwa, haijiwezi. Sema amina. Kwa habari ya dhambi Mungu anataka tuwe hatujiwezi. Amen. Yaani huwezi kusema uongo kwa gharama yoyote. Lakini uongo saizi umetawala. Yesu atusaidie sana. Mtu anapigiwa simu, uko wapi? Hizi simu ndo zimefundisha watu uongo. Kwa sababu hakuoni, mnaongea tu kwenye simu, anasikia sauti, hakuoni. Yesu atusaidie sana. Uko wapi? Nipo sokoni, kumbe uko nyumbani. Uko wapi? Nipo kanisani, kumbe upo kwa malaya. Haleluya. Yesu atusaidie sana. Uko wapi? Nipo mahali fulani, kumbe uko sehemu yako ambayo unaijua we mwenyewe. Mbona leo umechelewa kazini? Yo, kazi ilikuwa nyingi, kumbe umepita ulikopita. Yesu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anataka yani unaongea ukweli. Sema amina. Kwa sababu ye mwenyewe ni kweli. Amen. Yeye ni neno, neno ni kweli. Anapokaa ndani yako kuongea uongo hakupo. Unaongea kitu ambacho ni cha ukweli. Amina. Amina. Lakini leo watu wanachukulia uongo ni kitu, ni kadhambi kadogo. Mbele za Mungu dhambi ni dhambi. Sema amina. Unaweza ukawa umepona kote lakini ukakadharau wako kadhambi ka uongo, hako hako kakakupeleka wapi? Jehanamu. Haleluya. Unapenda mizaa, vijana mnapenda mizaa, mnapenda utani, mnapenda masiara, mnataniana, mnacheka, mnagonga. Mungu anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la nini? La wasio haki, wala hakuketi wapi? Barazani pa wenye mizaa. Leo vijana watatu wanne wakikusanyika, unakuta wanacheka na wanachochekea ni mizaa. Hakuna cha maana wanachoongea, si waliookoka, si wapagani. Yesu atusaidie sana. Haleluya. Waangalie vijana Daniel, Meshaki na Abednego walipokuwa wamekutanika, ilikuwa hakuna masiara. Sema amina. Wakikusanyika wanaongea vitu vya maana. Amina. Siku moja akapatana, ngoja tumuondoe huyu mfalme kwenye kiti cha enzi. Wakaingia kuomba, wakaona huyu mfalme huyu anatupelekesha vibaya. Haleluya. Huyu anatupelekesha vibaya, hebu amjue Mungu wetu, aondoke kwenye kiti cha enzi akakae porini aishi na wanyama huko, alafu baadaye akishamjua Mungu wetu ndo arudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakapatana wakaomba. Mfalme akashangaa tu, anaondoka ikulu anaenda kuishi polini. Anakula machungwa huko, hali chakula cha moto. Sema amina. Anakula kama vyakula vya wanyama. Kakaa polini kaota manyoya kama mnyama. Sema amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Walikuwa wakikaa wanapatana kwa jambo jema. Sema amina. Wanaongea mambo mazuri. Mfalme alienda kule polini akakaa huko miaka kama 7. Anaishi na wanyama. Kwa sababu gani? Alikuwa anawanyanyasa watu wa Mungu. Wakafunga na kuomba, akasema ang'oke. Walimng'oa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa.
Amen.
Na tena yule malaika aliyeshuka alisema nimeshuka kwa sababu ya watumishi hawa waliomba. Kwa hiyo yule malaika akamtokea yule mfalme na akampasha hizo habari. Sema amina. Akasema sio Mungu bali ni hawa watumishi wameomba.
Malaika akashuka chapu akamtoa mfalme pale, akajikuta akili yake inafanana na ya wanyama. Amina, amina. Mahali pengine walialikwa kwenye sherehe, wale vijana wakakutanika, wakasema hapana, sisi hatutakula chakula cha mfalme, sisi tutakula mitama tu. Wakakubaliana, ndio ndio. Walikuwa hawana utani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini vijana wa leo utani mwingi, hiyo ni ishara ya upagani. Sema amina. Mnapofanya mizaa, Mungu sio wa mizaa. Na wengine wanafanya mizaa mpaka madhabahuni, wanafanya mizaa mpaka kanisani, kwenye sifa anacheza kimizaa mizaa, kuimba naimba kimizaa mizaa, kila kitu mizaa. Mungu anakataa mizaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unapocheza step, cheza kwa utukufu wa Mungu. Cheza ukiwa unajua kwamba hapa ni madhabahuni, hapa ni nyumba ya Mungu, hapa namchezea Mungu. Usicheze ovyo ovyo kisa tu eti Daudi alicheza na nguo zikamtoka. Daudi alikuwa rohoni, sema amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Daudi alikuwa rohoni, lakini wewe uko rohoni. Uko rohoni. Unakuta jitu lipo kimwili linaangalia mabinti humo ndani, linatimka mastepu ya ajabu ajabu, kumbe kuna targeti zake pale. Hiyo ni mizaa kwenye nyumba ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Unatimka ili fulani akuone. Kwa umekuja hapa kumwabudu huyo, si ndio? Na si hapa tu, hata huko nje ukialikwa sehemu yoyote, kuwa mstaarabu. Sema amina. Wasije watu wakachukulia wokovu basi ni wa wajinga wajinga. Sisi sio wajinga. Ila wewe unayeonyesha ujinga ndo jinga wewe. Amina. Wokovu, yani waliookoka ni watu wenye akili. Sema amina. Ni watu wanaojielewa, ni watu wanaojitambua, sio mapungwani. Sema amina. Ukileta upungwani hapa, kaonyeshe huko, hapa hatutaki. Sema amina.
Amen.
Maandiko yanasema tumemvaa Kristo, yani tumemvaa Kristo kama vazi. Sema amina. Kama umemvaa Kristo huwezi kuonyesha tabia za ajabu. Kuanzia nyumbani kwako, mahali popote. Sema amina. Watu watakujua kwamba wewe ni mtu wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu. Wala haina haja ya kujitambulisha. Lakini leo unakuta mtu anajitambulisha, mimi ni mtumishi wa Mungu, kila mahali anajitambulisha. Wengine wanahoji maswali, kama mtumishi wa Mungu, mbona umevaa vibaya? Haleluya kanisa. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, mbona hatukuelewi elewi? Usipende kujitambulisha, tambulisha, acha Mungu akutambulishe. Sema amina. Mungu akikutambulisha watu watajua kweli wewe ni mtu wa Mungu. Lakini unapenda kujigamba, kujitapa, mimi na Yesu, basi jihakikishe kwamba kweli umeokoka. Sema amina. Haleluya. Kwa hiyo hakikisha unakuwa makini na unashika kile Mungu alichokuelekeza. Sema amina. Lakini tuangalie pointi hii inasema baadhi ya tabia. Tunaenda kuangalia baadhi ya tabia za mtu aliyeokoka. Baadhi ya tabia za mtu aliyeokoka. Moja ni mtu wa msamaha. Haleluya. Tabia ya mtu aliyeokoka. Moja ni mtu wa msamaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kumbuka tujue kwamba sisi wenyewe tumesamehewa na Mungu, si ndio? Yaani mpaka unasema nimeokoka, hapo msamaha umefanya kazi. Amina. Baada ya Mungu kukusamehe, kwa sababu kuna watu wamemtumikia shetani kwa viwango vya juu sana. Amina. Unakuta yeye mwenyewe alikuwa malaya, yeye mwenyewe alikuwa mchawi, yeye mwenyewe alikuwa tapeli, amedhulumu watu. Haleluya kanisa. Yeye mwenyewe kwa waganga, yeye mwenyewe ameloga watu, Mwenyewe amefanya vituko vingi. Yaani kana kwamba Mungu asingesema kila mtu analipwa kwa kulingana tu na uovu wake ama kulingana na matendo yake analipwa hivyo hivyo, basi watu wangekuwa wanapewa adhabu nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu ametenga jehanamu. Jehanamu haziko mbili tatu, iko moja. Sema amina. Iko moja. Umetenda tu kadhambi ka uongo, mwingine amefanya uchawi, amewanga, amefanya hivi na vile, adhabu ni moja. Sema amina. Kwa hiyo Mungu mwenyewe ametusamehe baada ya kuwa waovu, wahalifu, Mungu ameachilia msamaha. Sema amina. Kwa hiyo anataka na sisi tuwe watu wa kusamehe watu makosa wanapotukosea. Amina. Hiyo ni tabia ya Mungu. Amen. Tusome kitabu kile cha Mathayo 12, Mathayo 6 mstari wa 12. Mathayo 6 mstari wa 12. Biblia inasema utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Amen. Utusamehe sisi deni zetu kama sisi nasi tunavyowasamehe wadeni wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tabia mojawapo ya mtu ambaye ameokoka, lazima uwe mtu wa msamaha. Amina. Ili jambo watu wanalichukulia kawaida, na juzi pia niliwaambia. Bwana asifiwe sana. Msamaha, yani kwa kukosa kusamehe mtu makosa yake ni kizuizi kikubwa sana cha wewe kuendelea mbele katika maisha yako. Amina. Kumbuka sisi hakuna maombi tunayoenda kuomba mbele za Mungu bila kuomba nini? Bila kuomba msamaha. Amina. Ili upate kibali mbele za Mungu, tunaanza na toba, unajitakasa, unajitakasa, baada hapo unaenda kueleza mambo yako. Amina. Sasa ikiwa wewe husamehe watu, hujui kuwasamehe watu. Nikwambia juzi kwamba hata kama mtu alikukosea labda ni miaka 4 iliyopita, mpaka saizi bado unaye, hujamsamehe. Na toka huo muda wote uliopita ulikuwa unaomba mbele za Mungu. Sema amina. Kuna kitu nakiombea Mungu akusaidie. Yaani huo muda wote umeupoteza. Hutapata chochote kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umenielewa? Lakini hapo umenielewa? Yaani umembeba mtu miaka 3, miaka 4, chochote ulichokifanya kwa ajili ya Mungu ndani ya huo muda wote umepoteza. Hapa nasema utusamee deni zetu kama sisi tuwasamehevyo wadeni wetu. Kwa hiyo ili Mungu akusamee, lazima kwanza wewe ndo uanze kuwasamehe wengine. Sema amina. Usiposamehe wengine, Mungu hatakusamehe. Hata kama utaingia kwenye maombi ya siku 3, siku 4 kwa ajili ya kuomba rehema, maadamu hujamsamehe mtu makosa yake, na wewe Mungu anasema hata kusamehe. Hiyo ni kanuni ya Mungu. Sema amina. Hatojali umefunga tatu kavu, hatojali umefunga siku 21, hatojali. Atakachojali, je, wewe unayeomba nikusamehe, mbona wewe hujasamehe? Haleluya, haleluya. Kwa hiyo lazima kwanza wewe ndo uanze kumsamehe mtu, ndipo na Mungu anaangalia ya kwako. Yesu atusaidie sana. Na kuna mahali anasema kama unaenda madhabahuni kutoa sadaka ukakumbuka una neno juu ya mtu, usitoe hata hiyo sadaka. Anasema iache hapo madhabahuni, kimbia haraka sana. Kama ni nyumbani kwako, ni mume wako, mmekwazana asubuhi akakutukana na wewe ukamtukana, mmekwazana kule, alafu ukaondoka kwa hasira nyumbani ukasema naenda kanisani. Unapofika hapa, kama hujamsamehe, ibada yako ni batili. Sema amina. Na sadaka yako utakayoitoa ni batili. Anasema iache madhabahuni, kimbia haraka ukapatane naye, alafu ndio uje utoe. Tumeelewana hapo? Tumeelewana? La sivyo utasema Mungu mbona simuoni? Mungu mbona hayupo? Mbona wengine tu wanashuhudia, mbona kwangu sioni? Sio kwamba uone, Angalia hali yako ya kiroho imekaaje. Sema amina. Samehe watu. Kwa mfano mtu umemshikilia, hutaki kumwachilia. Afya yuko huko ana amani zake, maisha yake yanaenda, kila kitu kinaenda, alafu huko umebaki umenuna. Hivi inakufaidia nini? Ina faida gani? Yeye yuko zake huko anafanya mambo yake, yani ana furaha na amani. Haleluya kanisa. Alafu umebaki umenuna, unamwazia mabaya wenzako hana hata habari. Kwa hiyo kuna mambo mengine tunasikilia hayana hata maana. Haleluya. Huo muda unaomfikiria huyo mtu ungetumia kumfikiria Mungu, kumtafakari Mungu, ungekuwa mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ungekuwa wapi? Ungekuwa mbali. Kwa hiyo tabia mojawapo ya mtu wa Mungu aliyeokoka ni mtu wa kusamehe watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena Yesu anasema tusamehe 7 mara 70 kwa siku moja. Haleluya. Mara 400 na ngapi? Na 90. Huo yani huo unasamehe. Amekosea saa 2, samehe. Amekosea saa 3, msamehe. Amekosea saa 4, msamehe. Amen. Uliza jirani yako, naweza hiyo? Jina la Bwana ibariki sana. Kwa watu wengi hapo inakuwa ni kipengele, na ni kweli kibinadamu. Kibinadamu hapo wengi wamefeli. Sema amina. Mtu anaweza kukosea mara 2 kwa mwaka ukamaindi kweli kweli. Sema amina. Ili kosa nishawahi kukuonya. Unakumbuka ile Januari ile ulinikosea? Ndio. Na nikakuelekeza 1 2 3, ndio. Kwa nini umerudia? Jina la Bwana bariki sana. Mtu ana panic, ana panic. Sasa ni mara 2 kwa mwaka. Sasa Yesu anasema mara 490 kwa siku. Yesu atusaidie sana. Haleluya. Yaani tukijipima tu Ukristo wetu kwenye yako kakipengele yako, unaona kama unakuja kanisani kuzurula. Amina. Amen. Ukijipima tu kwenye kapengele ka msamaha, yaani utagundua kanisani huko, yaani wewe unakuja tu kwenye maonyesho. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo makanisani watu wananuniana. Unakuta huyu na yule hawasalimiani, yule na yule hawasalimiani, yule na yule wameambatana, yule na yule wanamsema yule, yule na yule wanamchukia yule. Haleluya kanisa. Naimba kwaya moja ampendani, yule anamchukia Soro, yule anamchukia yule, yule anamchukia yule. Hivi kweli hapo Mungu ataonekana kweli hapo? Yesu atusaidie sana. Kilichosaidia kanisa la Matendo ya Mitume walikuwa uniform kuanzia rohoni mpaka mwilini. Sema amina. Ndio maana hata siku ile ya Pentekoste wote walipokea Roho Mtakatifu. Amina. Maandiko yanasema kila mtu alikaliwa na ndimi za nini? Za moto. Manake wote walikuwa na nia moja, walinia mamoja, walifanya ibada pamoja. Maandiko yanasema na kwa moyo mmoja walidumu katika ibada, katika sala. Sema amina. Kwa moyo mmoja. Mungu anatamani anaposhuka kanisani ahudumie watu wote. Sema amina. Na ndo lengo lake. Hata ukisoma maandiko yanasema wote waliomwendea Yesu waliokuwa na shida, Yesu aliwaponya. Sema amina. Mungu anaposhuka, uwepo wa Mungu unaposhuka, lengo lake hudumie kila mtu kwa namna yake. Amen. Lakini cha ajabu, Mungu anaweza akashuka, wengine ndo kwanza anaangalia saa, muda umeenda. Haleluya kanisa. Uwepo wa Mungu umeshuka, mwingine ndo kabisa anamchukia kiongozi wa maombi. Yaani mchungaji angejua mi leo ni siku yangu ya kufua bwana, siku ni wa nyumbani nikafue. Leo ndo siku yangu ya kumtembelea ndugu yangu yule fulani, nimepatana naye saa ngapi? Kwa muda wote upo kwenye saa, naangalia saa.
Wenzake wananena kwa lugha, wamezama, wanahudumiwa, wanafunguliwa, yeye yupo mimacho mikavu. Haleluya. Haleluya. Na wengine ndo wanachati, yani yupo kwenye ibada anachati. Simu hajazima. Yupo kwenye ibada simu inaita. Hiyo ni kukosa adabu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Upo kwenye ibada unaendelea na stori zako. Kwa hiyo ndio maana Mungu anaposhuka anahudumia wale walio tayari. Sema amina. Wale waliokuja ibadani kwa ajili ya kukutana na Mungu, Mungu huwa anakutana nao. Waliokuja kwa ajenda zao wanaondoka patupu. Sema amina. Ndio maana mwenzako anapokuambia nimemwona Bwana, nimemwona Yesu, nimemwona live kabisa, unamshangaa. Sema uchizi nini? Sio chizi, kamuona kweli. Sema amina. Haleluya. Kamuona kweli. Kwa nini wewe unamuona chizi kachanganyikiwa? Ni kwa sababu wewe ndio umechanganyikiwa. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anataka tu asamee watu. Yaani hiyo tabia ni ya Mungu kabisa. Amen. Huwezi ukaitwa kwa jina la Yesu kama wewe hujasamehewa. Sema amina. Huwezi ukaitwa Mkristo kama hujasamehewa. Kwa hiyo kazi ambayo Yesu anaifanya baada ya kukuokoa, anakusamehe, lakini pia anaweka hiyo mbegu ndani yako na wewe uwe wa tabia ile ile ya kusamehe wengine. Sema amina. Awe ni mke wako amekukosea, samehe. Mume wako samehe. Mfanyakazi wako samehe. Sema amina. Usichukue tu maamuzi ya kufukuza. Kama ndio hivyo wewe mfanyakazi hufai. Chukua nauli kwenu. Hiyo sio. Haleluya kanisa. Haleluya. Yaani kama wewe umeokoka alafu na tabia hiyo, ni tabia chafu. Amina. Kama hujui kusamehe, unajua tu kutimua, kuchukua maamuzi, toka. Unamtoa kama mbwa. Na unakuta kakosa kinyei kadogo tu. Kwa Mungu anataka tuwe na tabia hiyo. Sema amina. Unasamehe, alafu unaposamehe pale, yani ni jambo kubwa unalifanya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiposamehe unakuwa hata ukifanya ibada yako inakuwa bure, ukitoa sadaka inakuwa bure. Yani kile unachofanya kwa ajili ya Mungu, Mungu anakuwa kama haoni, kwa sababu kutokusamehe ni dhambi pia. Sema amina. Hata kama umeokoka na umejazwa Roho, kama husamehe watu makosa yao, hiyo ni dhambi. Amina. Wako wengine ni watumishi tu kabisa, wanatumika na Mungu lakini hawajui kusamehe. Kwa hiyo hiyo tu inaweza kukutenga na Mungu wako. Haleluya. Wangapi tutaanza kusamehe? Mungu akubariki sana. Naomba usimame kwa miguu yako tumshukuru Mungu. Taendelea na ujumbe. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, e Bwana Yesu, ninakuomba unisaidie, uniongoze, uniwezeshe katika jina la Yesu. Kama siku ile nilipobatizwa, nilizikwa na wewe, nikafufuka na wewe. E Bwana Yesu, ninatamani niishi na wewe siku zote za maisha yangu. Kwa damu ya Yesu, nakataa majini, nakataa mashetani kunitoa kwako, kunitoa kwako. Ninakataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, ninakutegemea katika safari yangu ya imani. Wewe ndiye uliyeianzisha na wewe ndiye utakayekamilisha kwa damu ya Yesu. Hata njiani akitokea simba, akitokea dubu, akitokea mbwa mwitu, nitashinda na zaidi ya kushinda kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila uovu unaonizinga, unaonizonga kwa upesi, ninaukataa leo. Dhambi yoyote inayonizonga kwa upesi ninaikataa, iwe hasira ninaikataa, iwe mizaa ninaikataa, uwe uongo ninakataa, ninakataa. Kama siku ile Isaya aliposema, e Bwana, midomo yangu ni michafu. Mungu kaweka taa la moto kwenye kinywa cha nabii Isaya, ukaondoa uovu wote uliokuwa umekaa kwenye kinywa chake. Na mimi Bwana, kuanzia leo kinywa changu kitumike na wewe, kinywa changu kinene.
Ya kwako kwa damu ya Yesu. Mapenzi ya adui ninayakataa ndani ya kinywa changu, ninayakataa, ninayakataa, maana umesema kwa maneno yetu tutahukumiwa na kwa maneno yetu tutahesabiwa haki. E Bwana Yesu, naomba kinywa changu kinene ya kwako, kisinene uongo, kisinene umbea, kisisengenye watu, kisilaani watu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, kamata kinywa changu, kitumike kuomba, kitumike kushauri watu, kitumike kuombea watu, kitumike kuhubiri kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Geuza viungo vyangu vikutumikie wewe katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa kuwa ni mwaminifu. Asante Yesu kwa kuwa unanipenda. Kuanzia sasa, Roho Mtakatifu, niwezeshe nikariishi hili neno nililolisikia asubuhi ya leo, nikariishi, nikalitendee kazi katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, ewe shetani, mimi sio wa kwako, sitakuwakilisha wewe, nitamwakilisha Yesu, nitazaa matunda ya Yesu kwa damu ya mwana kondoo. Ninakataa matunda ya dhambi, matunda ya uovu sitayazaa, hayatazaliwa kwangu, na yakataa leo, na yakataa leo. Tabia yoyote ambayo adui umenipandia ndani yangu, na ikataa leo, na ikataa leo, na ikataa leo. Kwa dakika chache, kataa kila tabia unayoiona unayo ndani yako sio ya Mungu, hebu ikatae, ikiwemo hiyo ya kutokusamehe watu makosa. Hiyo ni tabia mbaya, ni tabia ya kuzimu. Kataa kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu tunakataa tabia zozote za yule adui, tunakataa mawazo ya yule adui, tunakataa mwenendo wa yule adui, tunakataa leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunakataa kufanya mapenzi ya yule adui, kutimiza matakwa ya adui, tunakataa, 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 tunakataa ndani yetu. Bwana Yesu, panda mbegu njema ndani yetu. Bwana Yesu, weka tabia njema, weka tabia njema. Tabia mbaya tunakataa, tabia za kishetani tunakataa, hazina mamlaka, hazina nafasi ndani ya mioyo yetu, ndani ya roho zetu, ndani ya nafsi zetu, ndani ya akili zetu. Tunakataa tabia yoyote isiyotokana na Mungu, tunaikataa, haina nafasi, haina nafasi, haina nafasi, haina nafasi. Toka chia, toka chia, roho ya uongo, tabia ya uongo, toka chia, toka chia, roho ya usaliti, toka, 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 achia kanisa, achia kanisa, acha binti huyo, acha mama huyo, acha baba huyo, acha mtoto huyo, acha kijana huyo, toka, huna mamlaka, toka, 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 mapando ya tabia mbaya, toka, achia kanisa kwa damu ya Yesu aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako waliosikiliza ujumbe huu. Ninaomba Bwana Yesu ukawafunike, ukawalinde. Neno hili Bwana likakuzalie matunda, likabadilishe maisha yao, likabadilishe historia za maisha yao, likageuze mioyo yao ikuelekea wewe Mungu mtakatifu. Kwa utukufu wa jina lako tunaomba na kushukuru, tuseme amen. Mungu abariki sana.